Nikushirikishe maneno ya Mungu kwa kuwa Mungu ametupa wakati na majira mazuri kabisa. Leo ninaomba nikufundishe ujumbe wenye kichwa kinachosema aina za mababa wa kiroho. Watu wengi wanapata shida katika huduma walizo nazo, wengine wana vipawa mbalimbali, pengine ni karama mbalimbali ambazo Mungu ameweka ndani yako kama hazina katika utumishi ulionao. Lakini nataka nikwambie ya kwamba ukikosa baba halisi wa kiroho utapata shida sana kwenye maisha ulionayo, na hasa juu ya huduma au kile kitu cha kimungu ulichokibeba. Baba au mlezi au spiritual mentor ni wa muhimu sana kwenye maisha yako katika huduma ulionayo. Na katika kizazi tulicho nacho, mababa wengi wa kiroho ni waongo na ni wahuni. Nafikiri kuna mtu hajanielewa. Acha nisome neno la Mungu kutoka Waebrania sura ya 13, Waebrania sura ya 13 mstari wa 7. Sikia maneno yanavyosema. Neno la Mungu linasema hivi: wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu tena. Umesikia hiyo? Tena kwa kuchunguza sana mwisho wao, kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Yaani ukishachunguza ule mwisho wa mwenendo wao, unaiga imani yao. Sasa changamoto ya vijana wengi tulionao, changamoto ya watumishi wengi tulionao, changamoto ya watu wengi ambao Mungu ameweka kitu ndani yao, wanakimbiliaga kuiga mwenendo bila kuchunguza. Hapo panaleta shida. Aina ya mababa wa kiroho, aina ya walezi wa kiroho, aina ya spiritual mentor. Ziko aina tatu nitazungumza. Aina mbili ni aina za baba wa kiroho hasi au baba wa kiroho wa mchongo au baba wa kiroho waangamizaji. Alafu aina ya tatu ni ya baba wa kiroho unayemhitaji kwenye maisha yako. Aina ya kwanza ya baba wa kiroho waliopo na waliotuzunguka, ukikutana naye huyu utanielewa. Baba huyu anaitwa baba mtekaji. Aina ya kwanza baba kiroho ni baba mtekaji. Huyu baba mtekaji yukoje? Huyu baba mtekaji ni baba ambaye yeye anakutumia wewe ili kujinufaisha yeye. Yaani huyu baba ni exploiter. Yes. Yaani ni mnyonyaji. Huyu baba ni consumer, yaani ni baba mlaji. Huyu baba ni parasite. Yaani anaitwa daddy parasite, daddy consumer, daddy exploiter. Yaani ni baba mnyonyaji, baba mlaji, baba parasite. Sijui neno zuri la parasite Kiswahili. Yaani baba huyu yeye kazi yake yeye anakuwa ni kama mdudu au kama minyoo iliyo kwenye tumbo la mwanadamu, ambayo kazi tena ile ina faida, ile ina faida. Ni kama mamimea fulani huwa yanashikamana na mmea ambao sio asili yake. Kazi yake pale yenyewe amekaa, yanakula, yanaishi, yanaendelea kukua. Sasa kuna mababa wa kiroho wa aina hii. Baba wa kiroho anayekutumia wewe kwa manufaa yake, huyu siye baba wa kiroho anayekufaa. Na nataka nikwambie hataweza kuvumbua kile ulichokibeba, na hataweza kukusaidia kufika mahali ambapo Mungu amekusudia, na hataweza kufunua kile ambacho umebeba, vipawa, karama, vipaji. Ataua tu. Yaani chochote ulicho nacho ulichokibeba cha kimungu atakiua, kwa sababu yeye anakitumia kile kipawa chako, anatumia kipaji chako, anatumia upekee ulionao wa kimungu kujinufaisha yeye au kunufaisha mambo yake. Kwa hiyo utakuwa naye pale, inaonekana anakupa nafasi, unahudumu, anakupa nafasi ufanye kazi ya Mungu, lakini kumbe amelenga yeye kazi yake iende na ya kwako ambayo Mungu ameificha ndani yako ife na iteketee kabisa. Maana anamuita baba mtekaji, anateka vipawa, anateka vipaji vyako, anateka hatima yako, anateka mwenendo mzima wa maisha yako. Sikia nikwambie, ukiwa na baba wa namna hii hauwezi kufika kokote. Na ndio maana kuna watu wengi leo unakuta yuko kwenye kanisa hili, kesho ameenda kanisa hili, anaenda kanisa hili, kwa sababu kuna baba hajampata. Nataka nikwambie ya kwamba kuna baba unayemhitaji kwenye maisha yako, kuna baba ambaye unamhitaji kwenye kile Mungu ameweka ndani yako, ili yeye katika hicho ulichoweka Mungu kifike mahali ambako Mungu anataka kifike. Lakini ukikutana na baba mtekaji hautafika kokote. Baba mtekaji anakutumia wewe ajinufaishe, anufaishe huduma yake, anufaishe eneo lake, anufaishe utumishi wake, apate vitu anavyovihitaji, lakini hana muda na wewe, wala hana malengo na wewe. Huyu baba ni mtekaji, ni exploiter, consumer, daddy parasite. Ukiona baba wa namna hii, ukikutana na baba wa namna hii, changamka. Haina haja ya kuvumilia, haina haja, kwa sababu huwezi kumbadilisha samaki akiwa ndani ya maji wewe. Aina ya pili ya baba wa kiroho, aina ya pili ya mlezi wa kiroho. Hii aina ya pili ya mlezi wa kiroho, huyu mlezi wa kiroho huyu anaitwa dustbin daddy au dumper. Daddy dumper, daddy dumper au daddy dustbin. Daddy dustbin au baba mtelekezaji. Huyu baba wa kiroho mtelekezaji ni yule baba ambaye uko naye lakini hajihusishi na mambo yako. Yaani anajua kabisa una kitu cha kimungu, anakuminya, hakupi nafasi. Huyu anajifanya eti ana uinjilisti mkubwa kuliko mimi. Minya. Anajifanya anaimba sana. Anamzidi binti yangu wakati binti yangu yeye ndio mwimbaji mkubwa hapa kanisani. Minya. Huyu anaonekana na kibali cha ushawishi huyu. Minya. Mungu anamtumia kwenye viwango vikubwa sana huyu, anatabiri tabiri huyu, anaonaona huyu. Minya. Anajifanya ana kiroho kuliko mimi. Minya. Anaofanya na ufahamu wa kimungu, anajifanya na ufahamu wa kimungu kuliko mimi. Minya. Sasa dadi huyu kwa sababu ni dampa, ni dustbin, yani yeye takataka zake zote anakutupia wewe. Huyu ndiye baba wa kiroho ambaye unaweza ukaishi naye, alafu unajikuta anakutengenezea skendo kukuchafua, anakutengenezea mazingira wewe upoteze kibali, anakutengenezea mazingira wewe ukosane na watu, anakutengenezea mazingira uwe mbaya. Hata kama unatenda mema, hawezi kuona jema kwako, kwa sababu lengo lake yeye ni kukufanya wewe kuwa dustbin. Mambo yake mabaya anaweza kukupa wewe. Hutamsikia amekusifia, hutamsikia amesema jema lolote kwako, hutasikia hata kwa watu, hutasikia, hutasikia. Ila mabaya mabaya anatengeneza mabaya mabaya. Hakupi nafasi, hajihusishi na wewe. Unaweza ukampelekea mchungaji, unajua mimi ni mtumishi ambaye niko hapa kwako, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni mwimbaji, nimepata mchumba. Wewe mchumba wapi wewe? Umeomba? Anakutengenezea figisu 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 mpaka, yani kila chema kinachoinuka kwako anakifanyia figisu mpaka kife. Ndio alivyo. Ukiwa na baba wa namna hii, nataka nikwambie hivi, ataua kile kitu cha kimungu ulicho nacho, ataua vipawa ulivyo navyo, ataua vipaji ulivyo navyo, ataua uwezo wako. Ukiwa na baba wa namna hii, ujue yamelenga kuua uwezo wako. Dustbin daddy. Je, wewe una baba aina gani? Je, umekutana na baba wa namna hii? Acha nimseme dadi wa mwisho. Huyu anaitwa super daddy huyu. Huyu anaitwa baba wa kipekee huyu. Huyu anaitwa transparent na transcendence daddy. Baba muwazi na baba muinuaji. Huyu ndiye baba wa kibibilia. Tunamuona kwenye maandiko. Yesu alikuwa ni transparent daddy. Alikuwa ni transcendent daddy. Yesu alikuwa ni ngazi ya kuwapandisha wengine.
Na ndio maana Yesu alipoondoka mitume walikuwa juu, walitumika kwa sababu miaka mitatu aliyokuwa nayo Yesu hapa duniani aliitumia kuwalea vizuri mitume wake, kwa sababu ni baba ngazi, baba elevator, baba breakdown. Unaijua breakdown? Kazi yake ni kunyanyua vitu vilivyokwama. Yes, yes. Yani huyu dadi ni kuinua. Gari imepata ajali tunapeleka breakdown. Meli imezama tunapeleka breakdown. Sijui nini nini tunapeleka breakdown. Tunapeleka elevator. Yes, ukienda bandarini utanielewa wanapozungumza breakdown na elevator. Kuna madadi ambao ni maeleveta. Yaani ukiwa na baba namna hii anainua kile ulicho nacho. Akiona una kipaji fulani anakiinua. Akiona una karama fulani anainua. Atakupongeza, atakupa fursa. Yesu aliwapa fursa, na ndio maana kuna eneo Yesu aliwatuma wanafunzi waende mahali, akawatuma kwenye makundi makundi ya wawili wawili. Walikuwa 70 hawa. Alafu wakaleta habari njema. Kwa nini waleta habari njema? Kwa sababu ile hazina aliyokuwa nayo Yesu aliiweka. Dadi huyu ni dadi, baba huyu ni baba ambaye yeye kazi yake ni kuimpart hazina zake ndani yako. Yaani kazi yake ni kuwekeza mema ndani yako. Kazi yake ni kukufunza, ni kukulea, ni mkufunzi mwema. Anatamani kuona, furaha yake ni kuona unastawi. Furaha yake ni kuona yani huyu dadi naweza nikampa jina moja zuri anaitwa burden carrier. Destiny helper. Ni burden carrier. Ni baba anayebeba mzigo wako. Shida yako ni ya kwake, changamoto yako ni ya kwake. Ukikwama yeye amekwama. Yuko tayari kutumia mali zake, muda wake, nguvu zake pamoja na wewe. Ukiwa na changamoto au una jambo fulani ambalo Mungu amesema na wewe ulielewi, anakwambia mwanangu, hem tuingie kwenye maombi, hem tuliombe hili jambo. Baba nasikia mzigo kwenda kufanya huduma, anakwenda kutumika, anasikia mwanangu, hem ngoja tuombe basi na mimi nipate amani katika hili. Lakini madadi wale wawili ukisema nina wito, umejichimbia kaburi mwenyewe utajiizika. Anakupa kwamba nenda mwanangu katumike, maana shamba ni kubwa, kumbe ndo anakufukuza. Tafuta huyu dadi anayeitwa elevator, tafuta huyu dadi anayeitwa breakdown. Kama hujakutana na breakdown dadi, kama hujakutana na elevator dadi, utasota sana kwenye maisha haya. Hata kama Mungu ameweka kitu ndani yako, sikia nikwambie, sihubiri nafundisha. Hata kama Mungu ameweka kitu ndani yako, hakitachipuka. Huduma za wengi zimekwama kwa sababu wamekutana na dustbin daddy, wamekutana na consumer daddy, parasite daddy, hawajakutana na transparent and transcendent. Transcendence ni nini? Transcendence maana yake ni ni ile hali ya mtu au hali ya kiongozi kuwainua wengine, kuwafanya wengine wafae. Na kuombea kwa Mungu ukutane na breakdown daddy, ukutane na elevator daddy, ukutane na transparent na transcendent daddy. Ukikutana naye utumishi wako utanyoka, utakwenda, utainuka na utafika mahali ambako Mungu amekusudia. Barikiwa. Asante.